Hivi macho yako yanasikia kama nilivyosikia mimi? Hivi masikio yako yameona kama nilivyoona mimi? Wamepigwa mechi ya pili tena. Wameliwa tena. Wamepigwa kwa mara nyingine tena. Msemaji wao alisemaga hivi, katika kila kundi kuna katimu ambako kanagawa utamu kwa wenzie. Aliona mbali. Sasa katika kundi lao ndo Simba mbovu inagawa utamu kwa wenzake. Mechi ya kwanza kaligawa utamu. Mechi ya pili leo kamegawa utamu ugenini. Yaani nyumbani kaligawa utamu, ugenini kamegawa utamu, na leo kasimba mbovu simbilisi mkia nyuma. Yaani katika hili taifa la Tanzania, timu ambayo inatetea bendera ya Tanzania zipo kama moja tuseme, kwa sababu anayetetea bendera ya Tanzania ni Yanga, anayefuatia ni Singida na pointi 1. Azam na Simba wanagawa utamu nje ndani. Azam aligawa ugenini, amegawa na nyumbani. Simbilisi amegawa nyumbani, amegawa na ugenini. Ngoja kwanza tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Furaha yangu ni kuona Simba anafungwa. Furaha yangu ni kuona Simba anapigwa, tena apigike ile kisawa sawa, kaeni mkitulia iwaingie dawa. Simba hii unaifunga je? Unaifunga je? Simba mbovu unaifunga je? Unaifunga je? Simba mbovu imefungwa tena. Wayo. Simba mbovu. Simba mbovu wamepelekewa motowe. Aiye. Simba mbovu. Moja ya kitu ambacho napenda kwenye haya maisha ni kuona Simba anateseka, au ni kuona mashabiki wa Simba wanateseka. Kwanza shida leo ilianza kwenye mkutano mkuu. Kwenye mkutano wao mkuu. Alafu shida imekuja kumalizikia dakika 90 zilipoisha leo. 2 chuma 2 safi. Na wangekaa vibaya wangegongwa hata goli 5. Sema Stade Malien na wenyewe hata hawana akili. Wangewagonga hata 5, wanawaonea onea huruma nini mikia nyuma. Mikia nyuma wamefungwa. Ai, jamani. Kitendawili. Tega. Kuna timu ipo katika kundi, lakini hiyo timu imecheza mechi 2 na haina pointi hata moja. Je, ni timu gani? Experience de nani? Petro de Luanda ana pointi 4, Stade Malien ana pointi 4, Esperance de Tunis ana pointi 2, Simba mbovu 0. Yai ndo anayeshika mkia, ndo anayeburuza mkia. Wana Simba mangungu 5 tena. Yaani katika kundi la Simba, Simba ndo ana pointi 0. Hapa ndo unakuta unakuja kuimba kale kanyimbo kanasema hivi: sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Ila Makolo, mlikuwa mnasema kundi la Yanga ndo jepesi. Mlikuwa mnasema kundi la Yanga, Yanga tumeingia katika kundi la kifo. Na mlisema sisi Yanga hatutapata hata pointi moja katika kundi letu. Lakini Mungu sio Asumani, Mungu sio Mo. Mungu sio Mangungu. Ameamua kutubariki sisi Yanga tuna pointi 4 na nyinyi mpaka saizi mna 0. DJ tupe burudani kidogo. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Ai. Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Ni makolo, hawana kitu, hawana pointi hata moja, wana sifuri, wana yai, wana kalai. Inawauma.
Ole wenu muhamie Yanga. Tulieni na timu lenu hivyo hivyo. Mpitie matatizo, mkonde, mgeuke kuwa kama moja. Alafu tunaomba mtuambie, je, mtamfukuza kocha Matatu au mnawafukuza wachezaji wanaokosa nafasi za wazi? Mnaambiwa sajilini wachezaji wa mamilioni huko. Nyinyi mnasajili wachezaji wa Bukujelo, wanaishia tu kukosa nafasi. Wao na kipa linapiga nje. Sasa wewe ni mchezaji wa mamilioni au ni mchezaji wa Bukujelo? Mmefungwa, mmeliwa, mmeshenyentwa.